Somo la saba. Justine. Mwishowe, Ijumaa asubuhi Sautu anapokea matokeo ya mtihani wake. Anafurahia alama alizopata. Bado ipo nafasi ya kujiboresha, lakini yeye ni mwenye furaha. He, ilikuwa wiki ya ajabu kweli, Sautu anajifikiria mwenyewe. Nimekutana na Min Jao, nimefanya vizuri katika mtihani wa sayansi na nimejiunga na kikundi cha vijana chipukizi. Nitakuwa na marafiki wengi wazuri. Akiwa mwenye furaha nyingi, Sautu anaamua kumtembelea Justine baada ya shule. Wao wawili wanakaa juu ya dawati moja nje ya makazi ya Justine. Sautu, nina jambo la kukuambia. Familia yangu na mimi tunahama, Justine anasema polepole huku akizuia machozi yake. Una maana gani? Sautu anauliza. Tulihamia kwenye nyumba hii ndogo zaidi mwaka uliopita, lakini sasa mwenye nyumba anaongeza kodi. Hatuwezi kumudu kulipa kiasi hicho. Tunayo familia katika mji mdogo na baba yangu anaweza kwenda kazini. Maisha ni nafuu kule. Sautu anatazama chini na kuangalia miguu yake. Mnaondoka lini? Wiki ijayo, Justine anasema. Sautu hajui aseme nini. Wao wanakaa kimya kwa muda kidogo na halafu wanaagana kwa huzuni katika mioyo yao. Kwa nini inatokea? Sautu anajiuliza wakati anatembea kwenda nyumbani. Yeye anakumbuka mkutano uliofanyika katika ujirani wa mjomba wake na mama yake mdogo. Hii siyo haki kabisa. Anakwenda kulala usiku huo akijihisi vibaya. Mashaka yake yote yamerudi. Kamwe usipoteze imani yako kwa Mungu. Daima uwe mwenye matumaini, kwa kuwa karama za Mungu kamwe hazikomi kutiririka juu ya mtu. Mustakabali hatuwezi kuujua asilani. Nini kitatokea siku ifuatayo? Hata hivyo, fadhila haziachi kushuka. Mwamini Mungu na tengeneza njia yako. Kibwagizo: uwe mtumainifu, uwe mtumainifu. Na zione fadhila za Mungu kila mahali. Jua litachomoza na kujaza anga. Tazama juu kwa macho yenye matarajio. Mtazame kwa macho matumainifu. Daima uwe mtumainifu, jitahidi kukua. Na msimu wa baridi utaachia nafasi kwa mchipuo. Fadhila zake asilani haziachi kutiririka. Zinaleta maisha kwa kila kitu. Uwe chanzo cha furaha na amani. Tumikia kuiacha roho ikue. Kumbuka, fadhila asilani haikomi. Uwe mtumainifu kwa ajili ya kesho.